Unayeandika, andika tafakari. Bwana Yesu asifiwe. Andika tafakari. Haleluya. Unapotafakari vyema, unampa Mungu nafasi ya kutembea pamoja na wewe. Wakati nasoma maandiko, kuna vitu nilikuwa naviona. Kumbe Mungu alivyotuumba alishatuwekea tayari mambo ya kutafakari na mambo ambayo siyo ya kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuangalie Wafilipi 4 ule mstari wa 8. Wafilipi 4 ule mstari wa 8. Sema power. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Somo la leo libebe mabadiliko kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kama mtu wa maiki umepata Wafilipi 4 ule mstari wa 8, neno la Bwana linasemaje? Fanya haraka kidogo, nataka nitumie muda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 4 ule mstari wa 8. Wafilipi 4 ule mstari wa 8. Anasemaje?
Amen, amen. Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote
hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona maandiko anasema katika Wafilipi 4, Paulo anawaambia Wafilipi, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli. Jambo la kwanza anawaambia watafakari mambo yaliyo ya kweli, kwa sababu unapoanza kutafakari mambo yaliyo ya kweli, hakuna matatizo yatakayoweza kuingia ndani ya moyo wako. Maanake anapozungumzia kuyatafakari mambo ya kweli, upande wa pili anawakataza wasitafakari mambo ya uongo, kwa sababu mambo ya uongo yanaweza kuleta madhara unapoyatafakari. Kwa hiyo anasema mambo yoyote yaliyo ya kweli, maanake hawapi nafasi ya kutafakari mambo ya uongo, anawapa nafasi ya kutafakari mambo yaliyo ya kweli, kwa sababu unapotafakari mambo yaliyo ya kweli, lazima Mungu atakuwa upande wako, lazima Mungu ataleta suluhu ya hayo matatizo, lazima Mungu atakupigania, kwa sababu yoyote anayetafakari mambo ya kweli, huyu ni mtu anayetembea katika njia ya haki.
Amen. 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 Ndiyo. Amen. Amina, amina.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa okay, maana yake mambo yoyote yaliyo ya kweli, unaweza ukawa umetupiwa ugonjwa, lakini wewe ukishajua ya kwamba magonjwa sio sehemu yangu, hautaanza kutafakari au magonjwa, utaanza kuutafakari uzima. Maanake shetani ili apenyeze ubaya lazima ahamishe tafakari za mtu. Bwana apewe sifa. Mambo yoyote yaliyo ya kweli, hayo ndiyo ya kwanza Paulo anawaambia Wafilipi, hayo ndio mwanze kuyatafakari. Maanake usitafakari jambo ambalo umelisikia, jambo ambalo unaona kabisa hili halijakaa katika msingi wa kimungu, hilo sio jambo la kweli, hilo haujaruhusiwa kulitafakari.
Amina.
Mambo yoyote yaliyo ya kweli, hayo yatafakari. Lakini leo angalia, Wakristo wengi wanatafakari mambo yasiyokuwa ya kweli.
Kweli.
Kwenye kutafakari mambo yasiyokuwa ya kweli, huku ndio imekaa pressure, yamekaa magonjwa ya mshtuko, vimekaa vitu vingi. Kwa sababu kama watu wangejua siri hii, kutafakari mambo yaliyo ya kweli, kama Kristo alivyokuwa katika mwili, shetani alitaka kumchanganya, lakini aliyatafakari yaliyo ya kweli, na ndio maana Yesu alishinda kwenye kila eneo.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa nini nimekuambia nimeanza na eneo la magonjwa? Kwa sababu Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Manake kama unaelewa kwa kupigwa kwake sisi tumepona, hilo ndio unatakiwa ulitafakari. Hata kama magonjwa yatakujia, hutakiwi kutafakari.
Ugonjwa, unatakiwa utafakari kwa kupigwa kwake Yesu alimaliza kila kitu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake kutafakari huku ni dawa.
Amina.
Kutafakari huku kuna kufanya wewe uwe na mahusiano na Mungu ya kudumu, kwa sababu Mungu anaweza kumwacha mtu anayetafakari vibaya. Haleluya.
Amen.
Mambo yoyote yaliyo ya kweli. Kwa ukiona unatafakari wamenisema, tafakari neno la Mungu nini linasema, sio wamenisema, neno linasema nini juu yangu. Utajikuta kila siku moyo wako unakuwa safi, unakuwa ni mtu ambaye huwezi kukwama, kwa sababu ukitafakari yaliyo ya kweli, maanake kila siku utarusha hatua, hautarudi nyuma.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini mstari unaofuata anasema, na yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yaliyo ya staha, yaliyo ya haki, yaliyo safi. Maanake unatakiwa kutafakari mambo yaliyo safi, mambo ya haki. Usitafakari mambo ya kijinga.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usitafakari mambo ya kijinga.
Kijiji.
Mambo yoyote yaliyo ya haki, yaliyo safi, hayo umeruhusiwa kuyatafakari. Nafahamu mnapitia changamoto nyingi, iwe kimahusiano, iwe kwenye ndoa, iwe biashara, iwe kwenye jamii, kuna changamoto nyingi. Lakini option tumeshapewa tayari ya kwamba unatakiwa utafakari mambo ya haki, mambo yaliyo safi. Na ndio maana shetani hata asubuhi ya leo ulipoamka hakuanza kukutafakarisha mambo yaliyo mazuri, alianza kukuwekea mambo yaliyo mabaya. Lengo la shetani ni kuiharibu siku yako. Maanake utakapoanza kutafakari mambo yaliyo ya haki, mambo yaliyo safi, asubuhi yako itakuwa mpya. Lakini asubuhi ya Wakristo wengi sio mpya, kwa sababu wanatafakari mambo yasiyokuwa safi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema, Bwana Yesu, nisaidie kutafakari kwangu wa kuulinda moyo wako, kwa sababu anasema heri wenye moyo safi.
Bwana Yesu nisaidie.
Mwenye moyo safi ni yupi? Ni yule anayetafakari mambo yaliyo safi. Kwa kabla hujashindana na watu nje kimwili, anza kushindana kwanza na adui shetani ambaye anataka kukutafakarisha mambo yasiyokuwa safi.
Amen.
Haleluya. So hata nikikwambia kutoka sasa hivi asubuhi mpaka sasa, inawezekana umetafakari watu ambao hawaongei na wewe, ijapokuwa wanaoongea na wewe ni wengi.
Amina.
Ndio ujinga wa shetani. Unaweza kuwa na watu 200 alafu watu wawili wakakununia, ukaanza kuwatafakari hao mpaka unapata matatizo, wakati wako 198 wanaoongea na wewe. Uwe na uhakika kutafakari kwako sio safi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magonjwa yanaanzia kwenye kutafakari. Kushindwa kunaanzia kwenye kutafakari. Kushinda kunaanzia kwenye kutafakari, na uzima unaanzia kwenye kutafakari. Kwa Paulo anawaambia Wafilipi, anawekea hapo mlolongo, mwongozo wa mambo ya kuyatafakari. Na hivyo ndivyo ambavyo kanisa linatakiwa liende, kwa sababu ukitafakari yaliyo safi, moja kwa moja umemtafakari Mungu, sio shetani.
Amina.
Na ukitafakari yaliyo machafu, moja kwa moja umemtafakari shetani, sio Mungu. Kwa njia ya tafakari unaweza ukawa mtu wa Mungu au mtu wa shetani. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema power. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Maanake nataka upate neema, uache kutafakari mambo mabaya yaliyopita. Hayo ndiyo yanayokukwamisha. Haleluya. Umeingia mwaka mpya, unatafakari mambo mabaya yaliyopita. Unatafakari tu watu wanaoniloga. Tafakari pia watu wanaokuombea. Acha kutafakari wanaokuroga, tafakari wanaokuombea.
Amen.
Wewe utakuwa salama.
Amen.
Ya kwamba ukianza kutafakari, hata kama matatizo yanataka kuja, unajua baba yangu Apostle Njonjo ananiombeaga na ninajua na upako, siwezi kukaa kwenye matatizo, nitakaa mahali salama.
Ndio. Amen. Amen.
Huku kutafakari kutakufanya uwe mshindi, kutafanya magonjwa yaondoke kwako, kutafanya matatizo yaondoke kwako, kutafanya hilizi zisifanye kazi juu ya maisha yako.
Amen. Amina, amina. Amen, amen. Amen. Ndio, ndio, ndio. Amen.
Tafakari wanaokuombea, tafakari wanaokuwazia mema, usitafakari tu wanaokuwazia mabaya.
Yes. Amen. Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo upokee neema, uache kutafakari mabaya yaliyopita.
Amina.
Unajua Mungu baraka zake haziko mbali.
Amen.
Baraka za Mungu ziko karibu, lakini zitaanza kufanya kazi pindi mtu atakapobadilisha kutafakari.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu utakapoanza kutafakari kwamba mimi nimebarikiwa. Kuna wakati mimi nimekuwa nikitafakari sana. Mimi nimefiwa na mama nikiwa mdogo sana. Yaani sijalelewa na mama in short. Lakini nikawa natafakari kwamba mama yangu angekuwepo. Mama yangu angekuwepo. Siku moja nikasikia Mungu ananikemea kabisa kwamba ni afadhali mimi nipo hata kama mama yako haipo. Kwa nini usitafakari uwepo wangu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuanzia pale nikajiona, kumbe nawaza ujinga. Kwa sababu mama alikuwa anamtumikia Mungu. Akaniambia kwa nini usinitafakari mimi? Ndio kutoka hapo sasa nikaanza kumshukuru Mungu, asante kwa sababu mama alikuwa anakutumikia. Kwa zile tafakari mbaya zikaondoka. Kwa sababu kila nilikuwa nikipitia mateso fulani, unaanza kutafakari mama angekuwepo. Mungu hawezi kuwa na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema mnawaza nini juu ya Bwana? Yaani hata iwe aliyekukosea ni dada yako, mnaamka pamoja, kataa kutafakari yale makosa aliyokukosea. Tafakari ya kwamba huyu ni ndugu yangu na Mungu ametuweka pamoja, tunafunika ya jana, tunaanza upya. Kwa sababu ukitafakari vizuri, hutalazimishwa eneo la kusamehe.
Amen. Ndio.
Kinachokupa uzito ni tafakari mbaya. Daudi anaposema hata nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaangamia, sitateketea, nitapenya, nitapita. Kinachomfanya apite ni ile tafakari ya kwamba hata nikiwa napita naona maiti zingine zimedondoka chini, lakini mimi najua niko na Mungu. Mimi sitafakari waliokufa, na tafakari wanaoishi ndio ninaowaendea.
Amen. Amen.
Maana roho ya mauti haikuweza kummeza, na hiyo ndio neema Mungu aiachilie kwenye Jumatano hii ya leo juu ya maisha yako.
Amen. Amina, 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 amina. Amen.
Usitafakari mambo mabaya, tafakari mambo mazuri.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu kuombea tafakari zako ya kwamba Bwana ninaomba tafakari zangu zisitafakari mambo mabaya, nianze kutafakari yaliyo safi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio nilikutana na dada mmoja nikamuuliza vipi? Alikuja hapa nikakutana naye ofisini. Nini hasa mimi mme wangu, mimi mme wangu? Nikamwambia mwanangu utakufa. Na atamuoa huyo Jennifer unayesema sijui Jennifer, atamuoa. Utakufa. Ameisha yuko hivi. Nini? Anarudi asubuhi ananisumbua. Unasemaje? Ananisumbua. Kwa sababu ya kuisha wewe. Kwa kweli mimi kila nikikaa hivi nafikiria, nikamwambia ujinga kabisa. Anza kutafakari mambo ya Mungu. Mungu atatafakari kuhusu mume wako.
Amen.
Na mume wako atarudi kwenye njia. Tulikaa kama miezi miwili na kuja kukutana naye amenenepa, amenawiri. Anasema baba asante na sadaka ya shukrani hii.
Amen.
Manake mwili wake ulikuwa unaisha ule mwili kwa sababu ya kutafakari vibaya.
Ndio. Kweli kweli.
Wewe kila ukiamka unatafakari ya wanadamu, wao amenifanyia hiki, yule naye alinifanyia hiki, yule naye alinifanyia hiki. Hata wanadamu wangekuwa 1000 wakufanyie mambo mabaya, hawawezi kufikia mambo mema ambayo Bwana amekufanyia kwenye maisha yako.
Ndio. Amen.
Hata wangeinuka dunia nzima, hawawezi kufikia mambo mema ambayo Bwana amekufikia.
Amen. Ndio. Yes, yes, yes.
Ndio maana Daudi anasema nikiangalia wema wa Bwana ni kama mchanga wa bahari, maanake hauwezi kuhesabika.
Ndio. Amen. Kweli.
Amenitunza kutoka tumboni kwa mama, amenitetea, amenipigania.
Amen.
Hata ndugu zangu walikuwa macho kuniloga Ukinga, sijui Sumbawanga, sijui wapi, bado alikuwa pamoja na mimi.
Amen.
Kuna matendo mengi mema ya Mungu ambayo tukianza kuyatafakari hautamaliza mpaka unakutana na Mungu yeye mwenyewe.
Amen. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na Mungu wangu awape neema.
Amen.
Nataka nikwambie, daktari mkubwa ambaye unatembea naye ni kutafakari kuliko kwema. Yaani ukiwa mtu unayetafakari mambo mazuri, nakwambia hata ugonjwa na hizo dawa sijui na nini na nini, utaona vyote kabisa havipo. Kwa nini? Kwa sababu unapoanza kutafakari vizuri, unailisha mema nafsi yako, na nafsi yako itafanya mwili upate afya. Haleluya.
Amina.
Na ndio maana Yesu alipokuwa pale msalabani alitafakari vyema, alitafakari vizuri, alitafakari yaliyo safi. Anasema, Baba, sio kama nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Hata kama nayaona maumivu sasa hivi, najua nikivumilia nikatafakari vizuri, haya maumivu yataondoka, na hilo eneo la maumivu itakuja faraja kutoka kwa Bwana. Na ndio maana alifufuka siku ya tatu.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe utazeeka. Kwa sababu kama utafanikiwa kuishi miaka mingi na unatafakari vibaya, utazeeka, utakuwa mzee wakati bado ni kijana. Ndio unakutana na mtu amekunjika sura, mdogo wake wanasema labda ni dada yake au ni kaka yake. Kwa nini? Kwa sababu ya kutafakari. Anasema Wafilipi 4:4, furahini siku zote katika Bwana. Maana hatuwezi kufurahi katika Bwana kama hatutafakari yaliyo safi. Paulo.
Anasema nimejifunza kuwa radhi, kuwa nacho na kutokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kushiba na kuona njaa. Unaona huyu mtu anayetafakari vizuri, maanake hata njaa itakapompata yeye anamtafakari Mungu. Ndio maana kitu gani kitutenge na upendo wako? Hawa ndio watu wenye tafakari za maana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine Mungu alishakubariki kabisa na ulitakiwa kuwa mtu umefanikiwa mwaka 2025, lakini Mungu anaona kabisa hizi fikra na tafakari zake, hata kama nitambariki sasa hivi hakuna cha maana kitakachofanyika. Kwa mpaka uchange mind yako, mpaka ukae safi ulimwengu wako wa roho, mpaka umiliki hizo tafakari zako ya kwamba sitatafakari mabaya, nitatafakari yaliyo mema. Angalia, hata kama utalishwa vizuri, kama hutatafakari vizuri, huwezi kupata afya nzuri.
Amen.
Kwa hata afya inatokana na kutafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yaani nataka kwenye ibada hii ya Jumatano jioni hii ya leo, unapotoka hapa, kataa kutafakari mambo ya kipumbavu. Anza kutafakari mambo yaliyo safi, mambo yaliyo ya kweli.
Amen.
Hata watu wakikuletea taarifa juu yako, oh, tumesikia sijui kuna hiki kuna hiki, usitafakari mambo ya kusikia, tafakari mambo unayoyaona.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Anasema na yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye kupendeza, hayo ndio uyatafakari.
Upendeze.
Mambo yenye kupendeza, sio mambo yenye kuumiza. Tafakari mambo yenye kupendeza, yaani ambayo yanakuingizia afya kwenye mwili wako, kwa sababu unapotafakari mambo yenye kupendeza yanaingiza. Huwezi kuniambia kwamba mambo yenye kupendeza kwako hayapo. Yapo. Hata Bwana kukuamsha leo vizuri ni mambo yenye kupendeza machoni pako. Hata Bwana kukupa afya ni mambo yenye kupendeza machoni pako. Kwa hiyo utaacha kutafakari mambo ambayo ni machafu. Mambo machafu unapoyatafakari unachafua moyo wako. Watu wana mambo mengi moyoni. Chanzo cha mambo hayo kuuvamia moyo ni kutafakari. Unajua, unapotafakari jambo baya linazaliwa baya lingine. Unapotafakari jambo lenye kupendeza, unaona kuna mambo yenye kupendeza yanazaliwa kwako. Kutafakari kumebeba maana. Nikikwambia hapo kutoka asubuhi mpaka sasa hivi, umetafakari mambo yenye kupendeza au machafu? Umetafakari machafu. Hata usiponiambia. Alinipiga, aliniambia nenda kwenu, aliniambia nilikosea kukuoa, aliniambia sijui hutafanikiwa, aliniambia wewe umelogwa, aliniambia wewe madhabahu ya kwenu imewafunga, aliniambia wewe umelaaniwa. Hayo yote achana nayo. Basi ikibidi kutafakari, tafakari hata neno la mchungaji ambalo alikuambia Jumapili ya kwamba you are blessed, umebarikiwa.
Amen.
Litafakari hilo kwamba Mungu, kumbe mimi nimebarikiwa.
Amen.
Ndipo utapoona baraka za Bwana zinaanza kumiminika na kuleta matokeo.
Amen. Amen. Amina.
Tafakari yaliyo mema, tafakari yaliyo safi. Hakuna mtu amekufa mapema ambaye anatafakari mambo yaliyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nilisikia msiba mmoja Njombe. Wale watu walikuwa ni wanandoa, wanapendana mno. Yaani watu wa nje hawakujua kama wana matatizo ndani. Walikuwa wanapendana mno. Lakini wanasema siku moja wameenda shambani, wamerudi, mume wake alimkatakata mwanamke na jembe. Kata kata vipande vipande. Sasa wanapofuatilia wale waandishi wa habari kwamba ilikuwaje, hao wa nje wanasema sisi hatujawahi kuona hata wakipishana. Mpaka tunashangaa imekuwaje. Sasa inawezekana kuna mambo walipishana ndani ambayo mmoja akilala hivi anaanza kutafakari. Mmoja anatafakari, alimkata mke wake vipande vipande. Lakini ushuhuda wao mtaani haukuwa na ubaya wa aina yoyote. Kukutafakari kunaweza kuibua jambo la mwaka jana. Yaani kutafakari kunaweza kukakuibulia jambo la mwaka jana alafu likawa la leo. Unajua jambo hata kama ni la mwaka juzi 2024, kama unalitafakari leo ni jipya hilo. Lakini mambo ya miaka mitatu minne, unaona maumivu yameanza tena. Kwa nini yameanza tena leo? Yaani inakuwa kama hilo jambo ulifanyiwa jana au umefanyiwa asubuhi ya leo. Kwa kutafakari kunainua mambo yasiyofaa na mambo yanayofaa. Kutafakari. Haleluya. Na usiniambie kwamba apostle mimi mbona siwezi. No, hakuna jambo wewe utaliweza nje ya Mungu.
Anasema yote yanawezekana kwake aaminie. Maanake hata leo ukiamini ya kwamba kumbe mambo ya kipuuzi sitakiwi kuyatafakari, tayari amani yako itakuwa ni ya kudumu. Utatoka kwa amani, utarudi kwa amani. Wakristo mnatafakari mambo ya ajabu mno, ya ajabu mno. Na ndio maana hata tunapoachilia baraka hazifanyi kazi, kwa sababu Mungu anaanza kuangalia kwanza kutafakari kwako. Huwezi kulipokea neno kama unatafakari vibaya. Haleluya. Sema power. Sema power.
Power.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu.
Anasema yoyote yaliyo safi, yenye kupendeza. Anasema na yoyote yenye sifa njema. Sasa muulize jirani yako, hakuna mambo yenye sifa njema kwako? Automatically yapo yenye sifa njema, yapo. Hata kama mume wako amekupiga, kuna jambo alilifanya jana, alileta kitimoto, hilo lina sifa njema. Hata kama amekutukana, kuna jambo alilifanya juzi, alikununulia nguo, hilo lina sifa njema. Maanake tafakari mambo yenye sifa njema. Shetani mbaya atakuonyesha ubaya wa mtu, lakini nyuma ya ubaya wa mtu kuna mema mengi ambayo anayaficha. Atakufanya usitafakari. Hata kama ni mtoto, anaweza kugombana na mama mzazi, anaweza kugombana na ndugu, lakini kuna mambo mengi mema ambayo alitakiwa yatafakari, kwamba kuna kipindi niliumwa, walininunulia panado nikapona. Kuna kipindi waliniombea, kuna kipindi walikuja kunisalimia, kuna kipindi walikuja kuniona. Kwa Mungu wangu ninayemtumikia abadilishe mtazamo wako. Unapoona baya la mtu mmoja, tafakari mazuri yake ni mengi.
Amen.
Hiyo ndio njia ya kumshinda shetani.
Amen.
Hata shetani akikwambia huyu hafai, we rudi nyuma yake kwanza, angalia kweli, je, hafai? Niliwaambia mwanaume akikupa mtoto, hata kama hatoi matumizi, usitafakari kwamba ni mwanaume gani, yani hatoi matumizi. Niliwaambia anayelea mtoto sio mwanaume, ni Mungu. Maanake wewe fikiria tu kwamba ina maana bila huyu nisingepata mtoto. Siendi baraza la kata wala sijui kwenye dawati la jinsia. Mungu Baba, huyu mtoto ni wewe ulinipa kupitia huyu mwanaume, naomba na chakula kupitia huyu mtoto, tusilale na njaa. Mungu atawapa chakula.
Amen.
Haleluya. Lakini watu wakitafakari vibaya kwenye dawati la jinsia kule ndio wanakaa kweli kweli. Oh, hajatoa, toka mwaka juzi, Hata akitoa hizo fedha, unahitaji chakula cha umilele. Ni afadhali ukamtegemea Mungu ambaye anakupa pasipokuwa na majuto wala masimango. Wewe mwambie tu Bwana, huyu mtoto atasoma, huyu mtoto atakuwa, atakula, hataumwa, hata kama baba amesitisha matumizi.
Amen. Amina, amina.
Wewe ambaye hukusitisha mimi kupata mimba, ndio utakayenisaidia kwenye malezi.
Ndio, ndio, ndio.
Mungu akiona hivyo, anaona mtu huyu anatafakari vyema. Wewe unatafakari vipi? Hebu mgeukie jirani, mwambie unatafakari vipi? Mwambie unatafakari vipi? Bwana Yesu asifiwe. Gongi kichwa chake hivi. Ngongongo. Mwambie unatafakari vipi? Kikilia pom pom, ujue hamna kitu. Mwambie pokea kutafakari kwema. Haleluya. Bwana asifiwe. Na Mungu ninayemtumikia awabadilishe. Hapo wanangu nawaambia, ndio imekaa biashara nzuri, yamekaa matokeo mazuri, imekaa afya nzuri. Ukijua kutafakari mambo haya, na kuambia hivi, hakuna siku wachawi watafanikiwa juu yako. Kuna wakati mapepo yanafanikiwa kwa sababu wewe mwenyewe umekaa kama una degedege.
Ndio.
Yaani unatafakari mpaka unalegea miguu. Hey. Hebu sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Hebu sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Unakuta mtu anatembea kama anarudi. Nini? Anatafakari. Yaani mimi ndio wakufanyiwa hivi mimi. Yesu angetafakari hivyo kwamba mimi ndio wakufanyiwa hivi. Yaani hawa wa watu ambao nimekuja kuwaokoa, alafu wananipigilia msalabani, alafu wanasema jiokoe. Angetafakari vibaya, sisi tungepata wokovu? Tungepata wokovu. Lakini angalia, alitafakari vyema. Anasema Baba, wasamehe hao hawajui walitendalo. Hii ndio sifa ya mtu anayetafakari vyema, anasamehe haraka ili asiharibu tafakari zake.
Amen. Amen.
Pokea hiyo neema na wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali pengine waliomsulubisha Kristo wakamwona Petro anahubiri, wakasema tufanye nini basi? Akasema tubuni mrejee, zipate kuja nyakati za kuwafurahisha.
Amen.
Wale waliomuua Yesu akamwambia tubuni mrejee. Kutafakari. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwanangu mmoja mjinga ni mjinga mjinga alihama hapa. Ah, baba mimi ulinitukana. Sikumtukana, nilimuonya. Mbona kanisani onekana? Ah, mimi ulinitukana. Nilikutukana.
Nilisemaje nikakutukana? Kwa sasa hivi unasali wapi? Ah, sasa hivi na baba yangu mwingine. Okay, hamna shida. Nilikutukanaje niombe msamaha kwako? Ah, wewe uliniambia niache mambo ya upumbavu. Nikamwambia hilo ni tusi. Nikamfungulia maandiko. Maandiko anasema upumbavu upo. Mungu anasema ninyi wapumbavu. Nani amewaroga? Paulo anasema. Kwa hiyo alipoongea vile nikamwambia acha mambo ya kipumbavu. Sasa nikamuuliza, je, ulikuwa una mambo ya kipumbavu? Sasa nilikuwa nayo. Sasa nilikutukana nini? Mimi nilisema yaache mambo ya kipumbavu. Sasa alitoka hapo, nimemuombea mpaka na kuwa wanjano, anafunguliwa. Alafu baba uliniambia niache mambo ya kipumbavu, mimi iliniuma sana. Nikamwambia okay, kwa sababu unaendelea kusali, Mungu akubariki. Unaona shetani alivyo na mtego. Hata sasa hivi nikisema Cloud, acha mambo ya kipumbavu, amenidharau sana. Amenitukana. Yaani ananiona mimi mpumbavu mimi. Kumbe kweli ni mpumbavu. Anatakiwa ayaache hayo mambo ya kipumbavu awe mwenye hekima. Sasa ukianza kutafakari vibaya, wanaweza kuambia hata kwenye kwaya kwamba unajua huu ni upumbavu. Kama tukisema tushone sare, wewe ushone. Wamesema huu ni upumbavu. Ripoti ya sare walikupa miezi mitatu nyuma au minne. Na uwezo unao. Mimi naama, wameniambia mpumbavu. Kutafakari vibaya kunaweza kukutoa eneo zuri. Haleluya. Haleluya. Kutafakari vibaya kunaweza kukutoa eneo zuri. Nilikuwa namsikia mtu mmoja nikasema Mungu wangu wewe. Akawa ameposti. Asa jamani, naomba mnisaidie. Huko kwenye mitandao mwe makini sana. Tukusaidiaje? Nimezifumania message kwenye simu ya mume wangu. Imekuwaje? Anasema alikuwa anamsifia hawala wake. Anasema una mgongo mzuri. Yule hawala akasema mbona na mke wako ana mgongo mzuri? Akasema wa mke wangu kama wa mamba. Hakuna mgongo pale. Hizo ni message. Hey. Sasa wewe ni mke unaona mume wako ana mgongo wa mamba, yani manake una miba, una magamba. Alipoziona zile message sasa ameenda kuomba ushauri mtandaoni. Nikasema angenitafuta mimi ningemwambia hivi, kama amelipa mali ameonekana, lakini hata kama hajaonekana, kama amekuruhusu kukaa ndani mwake, maanake wewe ndio una mgongo mzuri kuliko yule hawala. Huo ni uongo wa shetani. Lakini hata ingekutokea wewe Mkristo sasa hivi, hata ikutokea wewe mwanaume umeoa, mke wako anamwambia wala, mgongo wa mume wangu, hapana, ule ni kama wa ngili. Gaspar, utajisikia. Si ndio litakaa hilo kichwani, utasahau hata ile maneno mazuri aliyokuwa anakuambia. Mimi ni ngili, mgongo mimi wa ngili. Hata hapo tunasema mahali nimefika, nimeuona mkono. Unasema mimi sijauona Bwana, mgongo wangu mimi wa ngili. Au mwanamke amenidharau. Haleluya. Lakini ukija kwenye uhalisia unakuta hakumaanisha mazingira yale yalikuwa ni ya shetani, kwa sababu mazingira ya uzinzi ni ya shetani. Watadanganyana pale na kuonaga kwenye glasi. Kwani ni kwenye glasi kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hilo linaweza likakaa kichwani kwako kwamba ndio unakuta mesha anatembea hivi. Kumbe ninyi hata Mungu akubariki bwana, Mungu akubariki. Yeye anasema walisema na mgongo wa ngili. Ndio utajiangalia mpaka kwenye kioo. Utajiangalia kama ndio lau kwenye bodaboda anaweza kapata hata ajali. Unaachia clutch unashika mgongo. Kweli? Hivi mimi Mungu aliniumba mgongo wa ngili? Ni ujinga wako. Haleluya. Kwa hapa nawafundisha kupuuzia baadhi ya mambo na kuyapa umuhimu mambo ya muhimu. Bwana anasema amekuumba kwa mfano wa kutisha, hakuna wa kufanana na wewe. Na Bwana anasema amekuumba kwa mfano wake.
Ndiyo.
Ukianza kuyatafakari hayo, utaanza kufikiria uso wako.
Amen.
Utajiona mimi ni mfano wa nani? Wa Mungu. Kuna wakati watu wamejilaani wenyewe kwa sababu tu ya kutafakari walivyotamkiwa. Mara ngapi mimi nawaambia nyie mmebarikiwa? Mara ngapi? Lakini inawezekana mkasahau hayo ninayowaambia mimi, mkakumbuka kuna laana kwenye ukoo wenu. Bibi yako mzaa bibi, mzaa bibi yake, bibi alikufaga, roho yake inaishi, kuna laana, kuna laana. Ndio wewe na huku ndivyo tulivyo. Umetafakari vibaya. Mwambie jirani yako change your mind. Mwambie change your mind. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu awape neema. Haleluya. Mambo mazuri yanakuja tunapotafakari vizuri.
Ukiamka asubuhi, jiangalie kwenye kioo, tafakari kwamba Bwana amenipenda. Leo kuna wachawi walikuja, lakini amenitetea, lakini hajaniacha. Sasa hivi natoka nyumbani bado niko naye, ninaenda kazini niko naye, na nitarudi naye.
Amen.
Bwana amenipenda. Utaona malango ya laana yanajifunga yenyewe, alafu malango ya baraka yanazidi kuwa wazi.
Amen. Ndio. Amina, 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 amina.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema power. Sema power. Sema power. Ukigombana na mtu utamtamkia mazuri mabaya? Mkigombana utamtamkia, akiendelea kuyatafakari mabaya, ameshindwa ameshinda. Mimi najua hata maneno ya kwenye ndoa, wanandoa hapo wapo wanafahamu. Unatamkiwa neno moja ambalo shetani anasema hilo oi, hilo, hata ukipaka makeup hilo oi. Ndio mtu anajizila. Nini? Nimejizila. Unajizileje wewe? Mwambie jirani yako acha kujizila. Jipende vile vile. Bwana asifiwe. Mwambie Yesu anakupenda. Mtumishi utakuwa wewe. Hapo tu adui anaanza kukutafakarisha. Ukianza kuomba, Baba kwa jina la Yesu, neno linakuja, mtumishi utakuwa wewe. Ndio unaanza. Tuombe, sema power. Linakuja, mtumishi utakuwa wewe. Unakaa kimya. Usimwangalie jirani yako, omba. Mtumishi utakuwa wewe. Kwani mara ngapi mmeingia kwenye maombi alafu adui anawatafakarisha mambo yasiyofaa? Mara ngapi? Mara ngapi? Unaanza kuomba, ibada ina upako kabisa, adui anakukumbusha. Sema power. Okay, wanangu hapo wa kike, unaweza kumpa ongoze maombi. Anaanza, na kama tanga kwa jina la Yesu, linakuja neno kwa mume wake. Huko kanisani unapoteza muda. Baba kwa jina la Yesu. Huko kanisani unapoteza muda. Wewe hujaokoka wewe. Kwa maneno unayonijibu, unakuta kweli ulimjibu vibaya mara moja. Kwa majibu hayo utakuwa umeokoka wewe. Alafu wewe unataka mume wako ndiye ajue kama wewe umeokoka. Utakufa kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe. Jana tumekuwa na maombi hapa. Yaani mimi naomba mpaka nikajisikia sasa nashindwa kuomba, yani naanza kulalamika. Yaani niko ulimwengu wa roho nimezama. Lakini ninapoanza kuomba kuna wakati hata mimi shetani ananikumbushaga mambo mabaya. Unaanza kuomba, anakukumbusha. Unashtuka tena. Kuna wakati naweza nikaanza kuomba nikalikuta wingu la Mungu dakika 15. Nalikuta wingu hili hapa. Hapo ndio nimezama. Yaani hata wakisema leo tunakuua, nasema piga hata risasi sasa hivi. Naondoka na Yesu. Maana nimezama. Lakini kuna wakati wanaenda mpaka saa 1:30 bado yanarudi yale yale ya kwanza. Ya rika baba linakuja neno, hujaitwa wewe sio mtumishi wa Mungu. Kuna mtu aliniambia hivi. Mwingine aliniambia utasota kwenye uchungaji, bora ungekuwaga producer. Yaani utavaa hivyo viatu na hiyo suruali mpaka uweke vilaka. Hii kazi sio yako. Sio kwamba sijaitwa, nimeitwa, ila shetani waga na namna ya kufunga kwa kukukumbusha mambo yaliyopita. Sasa leo kataa, unapoanza kuomba ujue kuna muda unashindana na yale yaliyopita mpaka nikutane na wingu. Ndio maana Biblia inasema ombeni bila. Sijui nyinyi wenzangu kama iwatokeaje. Mimi ni baba yenu wa kiroho, huwa inanitokea. Unaomba unakuta udhaifu ule ndio adui anauinuka nao. Anainukia na udhaifu. Ah, baba kwa jina la Yesu. Mume wako anasema, mume wako sio kama hakupendi. Anasema, yaani mimi ndio niliowaka mke kafupi yake. Baba kwa jina la Yesu. Yaani angalia kafupi kama ka kibwengo. Ndio maana vifupi vina viburi sana. Alikwambia mume wako. Ah, baba kwa jina la Yesu. Ah, ndio ibada inaisha. Anakuambia, unakumbuka alikwambia mtu mfupi miguu yake na akili viko karibu, ndio maana anachanganyikiwa haraka.
Hilo ndio limekukaa. Hilo hilo shetani anasema utaomba hata masaa mawili, lakini hapa sikuachii. Mai kutana hizo hali. Sasa unaweza kuwa unaomba. Unajua maombi yanahusiana sana na kutafakari. Unapoomba alafu unatafakari kwamba leo ni siku njema, lazima nimuone Bwana. Leo ni siku njema, lazima nimuone Bwana. Nakwambia kabla maombi hayajaisha, tayari wewe utakuwa umemuona Bwana. Haleluya. Na kama kuna siku nitaomba hapa kwamba mtu ambaye mume wake alimwambia ni mfupi, akili zimekaribiana na miguu, haya pepo toka, utakuta wafupi wanalipuka. Ah, mnakataa. Sasa okay, kupitia yale maneno, maneno si ni roho. Kwa hiyo amemkamata. Pepo sio mpaka tu alipo. Ukiona analia, ujue ndio pepo anatoka kwa njia ya macho. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Mwambie jirani yako kutafakari ni mlango wa kumuita Mungu au shetani. Mwambie anza kutafakari yaliyo mema. Sasa hivi ukianza kutafakari ya kwamba mimi ni bilionea, mimi ni mtu niliyefanikiwa, mimi sio mtu wa kupanga, lazima nipate uwanja, lazima nijenge. Huko kutafakari kutaleta uwanja, kutafakari kutashusha mawe, kutaleta matofali, kutakufanya uhame, uhamie kwako.
Amen.
Kutafakari. Kwa ipo nguvu, unapotafakari vizuri ipo nguvu.
Amina.
Ukikaa nyumbani kwako pale kwenye nyumba ya kupanga, hata kama ina marumaru, wewe unatafakari nyumbani kwako kwamba hapa sio mahali pangu. Unatafakari mahali Bwana anakupeleka. Na kuambia hivi, utawaacha wengine wanaotafakari vibaya wako hapo, wewe utaondoka hapo. Kutafakari. Sio kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Hebu ongea naye jirani yako kizafa, mwambie are you here or you are home? Mwambie ni jibu. Asije akasema homeboy. Haleluya. Kiingereza kigumu. Kwa Mungu wangu awape neema wanangu. Tafakari yaliyo hivi. Mimi hapa sasa hivi ninatafakari mambo ya mwaka 2030 sasa hivi. 2030. Kwamba Bwana 2030 nataka niwe na costa ambazo zinakusanya watu. 2030 nataka niwe na kanisa zuri na liwe na parking nje ya magari. 2030. Unaona, kwa njia ya tafakari unaweza ukaishi kesho au kesho kutwa ukiwa leo. Kwa njia ya tafakari. Tafakari. Huko kwenye ofisi yako, tafakari ofisi ambayo unaiendea. Ndio kitakachokutoa pale. Huko kwenye matatizo, tafakari uweza na nguvu za Bwana. Lazima utatoka kwenye hilo tatizo. Unaelewa? Unaelewa? Mwambie jirani yako unaelewa. Mwambie karibia somo linaisha, je, unaelewa? Haleluya. Haleluya. Anasema ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Yaani haijalishi kama mtu huyo alikuwa na mabaya, lakini ukiona kuna wema wowote, wewe chagua kutafakari lililo. Kama kuna sifa njema yoyote, wewe chagua kutafakari sifa iliyo. Sasa nimeenda hospitali leo, nimeingia hospitali. Yule mtu alikuwa ni yeye ni mkubwa sana shuleni. Kuna shule moja iko mjini huko ya secondary. Ni kiongozi pale mkubwa. Amerudi nyumbani, ameingia uani, amejisaidia, anawe mikono, akadondoka. Amedondoka, anasema akaona kama mbingu na ardhi vimeachana. Sasa pale niliona kifo kabisa. Kwa hiyo anasema nikajikuta nimeanguka, sielewi chochote. Na bahati nzuri alidondokea sehemu nzuri. Anasema nikawa sijaelewa, mke wangu akaja akanivutia nje. Anasema baada ya kulala kitandani nikaanza kutafakari, akili kanijia, kwa nini nimeanguka? Anasema kule kutafakari kwa nini nimeanguka, ndio akapata akili ya kumpigia dokta. Dokta akamwambia haraka sasa hivi usiende hospitali yoyote, njoo rufaa. Alipofika rufaa, dokta anamwambia usiwaze sana. Sasa unapowaza sana, Pressure inapanda. Anasema pressure ikipanda damu inamwagikia kwenye ubongo. Sasa ukiona mtu anawaza mpaka pressure inapanda, maana yake anawaza yaliyo mabaya. Haleluya. Hebu sema nakataa kuwaza mabaya. Sema nakataa kutafakari mabaya. Sema nakataa kuwaza mabaya. Sema nakataa kutafakari mabaya. Ke mwanamke gani? Kwanza kabila lake mihe inajinyonga, inakula mbwa, Minyakyusa ina viburi, mikinga mibaili, bora ningeoa Mchaga. Ni uongo wa shetani. Alafu wewe ukikaa hivi ndio unakumbuka nenda kwenu, kwanza mihe inakula mbwa, inajinyonga. Ni wale wa zamani, sio wewe.
Amen.
Haleluya. Unafikiri ukiambiwa hivyo wewe, je, hutayakumbuka hayo maneno? Hey, unaanza kuyakumbuka mambo mabaya, lazima utatenda vibaya. Hata kama kuna siku nilikwambia mke wangu, mke wangu Mungu amekuumba vizuri. Hata siku nikisema muangalie mashavu yake kama ya panyabuku. We kumbuka lile la siku hiyo. Haleluya. Mama yako anasema, hey, nakwambia ningejua ningekukuia tumboni. We kumbuka kwamba alinizaa. Si ni jema hilo? Haleluya. Kwa adui asubuhi unapoamka anakuletea mambo ya zamani, mabaya mazuri. Cha kwanza yanakujaga mabaya. Baba nani akiamka amevaa taulo, unasema mwanaume hili. Yaani ndio liniambiage mimi hivi. Hata kama asubuhi ametoka kukwambia my sweet, I love you. Unakumbuka jana alisema huo sio mwanya ni uchochoro. Hapo Mungu atuponye. Hebu sema napokea uponyaji.
Napokea uponyaji.
Sema napokea uponyaji.
Napokea uponyaji.
Wewe jikubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua shetani anatumia maneno, alafu Mungu anatumia neno. Kwa hiyo ukiona maneno mengi mabaya yanakuja, ujuage ni shetani anataka kuingia ndani yako. Mungu ana kawaida ya kutumia neno moja tu. Umeumbwa vizuri kuliko viumbe vyote. Huyo ni Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki. Na mambo mabaya ya zamani mnayoyakumbuka ndio yanayowatoaga machozi. Hata sasa hivi usipopigwa fimbo ukikumbuka mambo ya zamani, haijawahi kutokea unaona machozi yanatoka. Kwa hiyo ujuage moyo wako haupendi hayo mambo. Ndio maana Mungu anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, msiyatafakari mambo ya zamani. Msikumbuke mambo mabaya. Kwa kama ukikumbuka machozi yanatoka, kama ukikumbuka unakosa amani, maana yake ujue unaujeruhi moyo wako kwa njia ya kukumbuka, unaamsha tena roho ya mateso. Hebu sema sitakumbuka mambo mabaya ya kwanza, wala sitayatafakari mabaya yaliyopita kwa jina la Yesu. Hapo unajisikiaje? Huoni kama thamani yako inarudi?
Amen.
Huoni kama thamani yako inarudi? Ndugu yetu mmoja anauza fresh. Sasa hivi ni muuzaji wa fresh mkubwa sana Tanzania. Mke wake alimkimbia. Hiki mwanaume gani kifupi? Huna hela, utaniweka wapi mimi? Akasema okay. Lakini uzuri alikuwa anakumbuka kwamba yeye ni mpambanaji. Ametafuta hela. Sasa hivi anafunga mzigo China. Ameoa mwanamke mwingine mzuri, mrefu, mweupe. Yeye ni mfupi mweusi. Yule wa zamani anasema, naomba turudiane, tulee watoto. Sasa mimi siwezi kuwa na wewe kwa ajili ya kulea watoto. Ameshaoa mke mwingine, wameoana.
Amina.
Kwa ule ulikuwa ni uongo wa shetani ambao yeye aliukataa. Aliitwa maskini, lakini sasa hivi ni bilionea. Ni tajiri. Lakini kuna maneno wewe walikutamkia mpaka leo unayakumbuka. Bwana asifiwe. Unaweza ukakosa amani, mtu sasa, una kisogo kikubwa. Tayari. Jambo dogo unaanza. Yaani Mungu, kwa nini usiniumbe flat? We. Yamkini akili ndio zimekalia huko. Angalia anayekuambia ana akili kama wewe. Ukiona yeye ni ziamuzi, mshukuru Mungu kwamba inawezekana akili ndio nimemzidi kupitia hichi kisogo chako.
Amen.
Jikubali. Mwambie jirani yako jikubali. Mwambie usitafakari yaliyopita. Haleluya. Wangapi wamepokea uponyaji wa mioyo yao?
Amen.
Na ndio faida ya kuja Jumatano. Tunapata nguvu nzuri, mapepo yanatoka kwa neno. Hapo mimi ninaamini kabisa kuna jambo jipya ambalo Bwana amelifanya. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Kwa kutafakari ni daraja la kumvuta Mungu. Yaani kutafakari kwako ndio kunamfanya Mungu aje kwako. Ni daraja. Unavyotafakari vizuri unajenga daraja. Mungu anakujia.
Amen.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Haulizi kwamba gari la nani lile pale nje, anakuja kimya kimya. Mama, namba D itakuwa ya kwako. Tunaomba usogeze, umeziba njia. Mkao. Haleluya. Sema power. Si ni kweli jamani? Angaliaga kaa yako kanisani. Inamata sana kwamba wewe umewekwa huru. Kaa yako. Mmoja alikaa pale nyuma, nisimtaje jina. Yamkini leo amekuja. Alikaa pale nyuma. Wale ambao wakilala wanafunguaga mdomo hivi. Mungu wangu. Alafu nzi inapita hapa. Najua huyu hajui hata kama niko kanisani. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Bwana asifiwe. Sema power. Okay, nimalize jambo la mwisho. Leo nataka tu niwaponye tafakari zenu. Ukitoka hapa tafakari makubwa. Hata kama uko mahali padogo, tafakari mambo Tafakari mambo Tafakari mambo Tafakari mambo
makubwa. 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 makubwa.
Usiishie kutafakari kwenye hapo ndani ya box tu unaviona vitumbua unavyouza. No. Tafakari ya kwamba baada ya hapa Mungu ananipeleka level za juu. Unajua Mungu hakupeleki mpaka wewe umeenda katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Umekubali kwenda naye. Haleluya.
Amen.
Jambo la mwisho, usitafakari maneno, tafakari neno la Mungu.
Amen.
Hii ni silaha kubwa kwenye maisha yako. Usitafakari maneno, tafakari neno la Mungu. Hiki ni kitu ambacho moyo wako unahitaji kuliko kitu kingine chochote. Hiki ni kitu ambacho nafsi yako inahitaji kuliko kitu kingine chochote.
Amen.
Usitafakari maneno, tafakari neno la Mungu. Maanake unaweza ukaletewa maneno ya kila namna, lakini jiwekee mpaka ya kwamba haya sijaumbiwa kuyatafakari, nimeumbiwa kutafakari neno la Mungu.
Amen.
Kwa nini nakwambia ulitafakari neno la Mungu? Kwa sababu unapotafakari maneno ya watu unarudi nyuma hatua zako za mafanikio. Na unapoanza kulitafakari neno la Mungu unayaendea mema kwa spidi ya ajabu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hutakiwi kuumia unapoona watu wamekaa vikao kwa ajili yako, wanakuzungumzia, hata ukisikia wanakutaja, weka geti ya kwamba haya sio mambo yangu ya kuyatafakari.
Ndio.
Ninacho kitu kimoja cha kutafakari ambacho ni neno la Mungu.
Yes.
Hilo ndio nitatafakari usiku na mchana, ninapolala na kuamka, nitatafakari neno la Mungu.
Ndio. Amen. Amen.
Neno, unapolitafakari neno la Mungu, neno ni mbegu. Unapotafakari unalimwagilia, unalipalilia. Neno linapoanza kukua, linaanza kukuletea matokeo, linaanza kukuletea matokeo. Kama unaelewa kitu hiki, nakwambia utafurahia maisha yako yote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi walikuwa wananisema mpaka wanaandika mabango, wanabandika ukutani. Napita nakuta kwenye ukuta mtu amepiga rangi nzuri nyumba yake, wameandika hapo Kesse. Huku mbele sisemi wameandika. Yaani shetani ananiwinda mpaka yale maneno yaingie kwenye moyo. Nikamwambia hayaingii. Hayaingii. Wanaandika mpaka akatokea mmoja akawa ananisaidia. Wakiandika na yeye anakuja anaandika. Roho mbaya haitakufanikisha. Sio mimi. Baadaye nikakuta wenye nyumba wamelalamika, baadaye yale maneno yakawa hayapo. Yaani wameniwinda, wamenisema mpaka wameanza kutafuta chaki, mkaa, wanaandika ukutani. Walichoka. Lakini nikachagua kutafakari neno la nani? Peke yake. Na ndio maana unaona ninastawi na ninanawiri. Wewe mwenyewe unanionaje? Unanionaje? T-shirt inadondoka vizuri, suti inadondoka, kiatu kinakaa pale, suruali inadondoka.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Nimeamua kutafakari neno la nani?
La Mungu.
Ukitafakari maneno ya watu, ndani ya maneno ya watu kuna sukari, kuna pressure, Kuna shinikizo la damu, kuna talimenye na lori, kuna tulikuwa naye hatuko naye tena, ndani ya maneno ya watu.
Yes. Ndio. Ndio. Kweli.
Hata hapo sasa hivi yamkini kuna watu nje wanakusema eti amejifanya ameingia kanisani yule. Sasa ukitoka hapa mwingine kwambia wamepita watu wanasema eti umeingia kanisani kweli Mungu anapokea mpaka vilaka. Hata wewe wamekusema watu hapo, ibada yako imeharibika hapo. Unaanza kutafakari ni nani, ni nani, ni nani, ni nani, nionyeshe ni nani. Uko tayari kutumia gharama mpaka uwajue. Ukiwajua itakusaidia nini? Jua kitu kimoja, jua neno la Mungu. Ukijua neno la Mungu umemjua Mungu mwenyewe.
Amen.
Ukimjua Mungu, Mungu ni mtamu.
Ndio.
Sema pa. Angalia Zaburi 16:20. Usitafakari maneno. Haleluya. Zaburi 16 mstari wa 20. Hapo tumalize. Natamani hii kanuni utembee nayo.
Haijafika baba.
Haijafika?
Ndio.
Eh?
Haijafika.
Haleluya. Sasa usitafakari hilo kwamba apostol asomagi Biblia. Hata mwingine anasema, baba naye anajifanyaga eti Biblia, Biblia. Hapo hapo tu unakuwa umeanguka kwenye somo la leo. Sina wafahamu. Anajifanyaga anasoma Biblia. Yaani asijue kama haijafika. Tunguru jope. Tayari umeshapotea. Haleluya. Kumbe mwenzako niliandika haraka haraka kwa sababu nilikuwa nakimbilia kanisani. Angalia Methali 16:20 tuone. Maanake nilikuwa na haraka ya kuja kukuhudumia. Usitafakari hilo. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Neno la Bwana linasema atakaye litafakari neno, atakaye litafakari neno
Ndiyo. Tena atakaye litafakari neno atapata mema.
atapata mema, na kila amwaminie Bwana.
Na Biblia inaposema atapata mema, ndio utakavyotofautishwa na watu wengine.
Yes.
Atakaye litafakari neno atapata mema.
Neno.
Kwa hiyo wakati mwingine amisha njia ambayo ulikuwa unaitumia kutafuta mema huko nje, anza kuyatafuta mema, kwa sababu njia rahisi ya kuyapata mema ni kulitafakari neno la nani?
Amen. La Mungu.
La Mungu, kwa sababu utatumia muda wako vizuri. Atakaye litafakari neno atapata mema.
Mema.
Mwambie jirani yako unataka mema, kwa sababu fedha ni mema.
Unataka.
Ikija kwako fedha ni mema yamekujia. Haleluya. Afya ni mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kula vizuri ni mema.
Amen. Ndio.
Haya yote yanatokana na mtu akilitafakari nini?
Neno.
Akilitafakari nini?
Neno.
Neno. Hebu gonga kichwa chako, sema maneno yaondoke humu.
Maneno yaondoke.
Gonga hata kama kinaumia, gonga gonga, sema maneno yaondoke. Sema kuanzia sasa naanza kutafakari neno nipate mema.
Kuanzia naanza kutafakari nipate.
Alafu tikisika hivi kidogo. Tikisa kichwa chako. Kung'uta maneno. Asante, mmoja ametikiza mpaka naona kweli kinatikisika. Mungu awabarikini sana. Okay, hiyo ni siri ya mwaka 2026 kutembea kwenye mafanikio.
Amen.
Haleluya. Na endapo mtatii mtafanikiwa asubuhi, mchana na jioni.
Amen. Amen, amen, amen.
Tafakarini neno, msitafakari mambo mabaya yaliyopita.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa?
Amen, amen.